الحمد لله، الحمد لله الذي جعل التقوى لكل خير سببا وبابا ومفتاح، ووعد المتقين بالسعادة والنعيم المقيم في جنات النعيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. أما بعد، فيا أيها الناس، إن الله تبارك وتعالى أمركم بالتقوى ووعدكم عليها بالثواب والأجر العظيم. قال الله تعالى: فاتقوا الله يا أولي الألباب. Ndugu zanguni katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye amejalia takwa, yani kule kuamrishika na maamrisho ya Mwenyezi Mungu kuyatekeleza na kukatazika na makatazo ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ni kwamba ni sababu ya kupata kila kheri na ni mlango wa kupata kila kheri na ni ufunguo wa kupata kila kheri za dunia na akhera. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaahidi wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu kupata mafanikio yenye kudumu katika maisha ya milele kesho akhera. Ninashuhudia kwamba hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ninashuhudia kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Ninajihusia mimi mwenyewe kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile nakuhusieni tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama baada ya hayo, tunapitia katika aya ya Mwenyezi Mungu aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, fattaqullaha ya ulul albabi, mcheni Mwenyezi Mungu enyi watu wenye kutumia akili zenu vizuri. Faya ayuhan nas, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, inna Allah tabaraka wa taala, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, amarakum bitaqwa, amekuamrisheni mumche Mwenyezi Mungu, wa waadakum alaiha, na katika kumcha Mwenyezi Mungu amekuahidini bithawabi wal ujri adhim, kupata malipo na ujira uliokuwa mkubwa. Innal fawza biridhallahi wa naimihi wan najati min batshi wa ghadabi yastalizamani bitaqwa subhanahu wa ta'ala, hakika kufaulu kupata radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuridhiwa na Mwenyezi Mungu, lakini vile kufaulu kwa kuepuka mateso na ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunalazimika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala fi sirri wa alania, tukiwa katika siri au tukiwa waziwazi, yani mahali popote ulipo uhakikishe kwamba unamcha Mwenyezi Mungu, ndipo utajihakikishia wewe kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile unajihakikishia kuepuka ghadhabu na hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Min fawaidi taqwa, miongoni mwa faida za kumcha Mwenyezi Mungu, qauluhu ta'ala, kauli yake Mwenyezi Mungu, in tattaqullaha yaj'al lakum furqana wa yukaffir ankum sayiatikum wa yaghfir lakum wallahu dhul fadlil adhim, katika surati Al-Anfal aya 29. Miongoni mwa faida anazozipata yule mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu amezitaja katika surati Al-Anfal aya 29, yaj'al lakum furqana, yani Mwenyezi Mungu wale watu ambao wanamcha Mwenyezi Mungu anawajalia tamyizi ambaye itawawezesha wao kuweza kupambanua kati ya haki na batili, na wakapambanua kati la jambo lenye faida na jambo ambalo lina madhara na wao. Fa inna taqwa yahsul biha ziyadatul huda wa ziyadatul ilm, hakika ucha Mungu unampatia mtu ziada ya ucha Mungu na ziada ya elimu, elimu ambayo wanapata watu maalum, yani kumcha Mwenyezi Mungu kinyume cha watu wengine. Na haya yamepatikana kwa masahaba na watu wema waliopita Mwenyezi Mungu, waliokuwa wanamcha Mwenyezi Mungu, basi waliopewa ziada ya elimu ambayo watu wengine hawakuweza kuwa nayo. Wayukaffira ankum sayatikum, wale ambao watamcha Mwenyezi Mungu, miongoni mwa faida watakazozipata pamoja na kuwa wanakuwa na elimu ya ziada, Elimu ambayo itawapa upambanuzi, hata akikutana na mtu ambaye hamjui anaweza kutokana Mwenyezi Mungu amempa ufahamu akamjua huyu mtu ni mtu mwema au mtu sio mtu mzuri, akamjua kwa ile elimu kubwa aliyopewa na Mwenyezi Mungu amekuwa amemfunulia kutokana na uchamungu wake. Wayukaffiru ankum sayatikum, na Mwenyezi Mungu atawafutia makosa yao. Kufutiwa makosa kunapatikana kwa kufanya matendo yaliyokuwa mema, kama alivyosema Mtume kwamba as-salatu al-khams wal jumaa ila jumaa wa ramadhani ila ramadhani mukaffirati lisayat mukaffirati lima bainahuma, inayafuta yale matendo ambayo yamefanyika. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu, yule mcha Mungu, Mwenyezi Mungu anamfanyia wepesi wa kufanya matendo ambayo yatakuwa ni sababu ya yeye kupata maghfira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo hili linapatikana kwa yule mtu ambaye anajitahidi kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kuacha makatazo, basi Mwenyezi Mungu anamfanyia wepesi kutekeleza ibada mbalimbali ambazo zitakuwa ni sababu ya yeye kufutiwa makosa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ibada za swala tano, kufunga mwezi wa Ramadhani na kadhalika, ibada mbalimbali yeye kwake Mwenyezi Mungu anamfanyia ziwe nyepesi ili iwe sababu ya yeye kuweza kusamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayaghfir lakum, lakini vile vile wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atawasamehe yale makosa yao ambayo wamemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyosema Ijumaa iliyopita kwamba kila mwanadamu ni mkosaji na ubora wa kukosea ni wale wenye kutubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo yeye wanayemcha Mwenyezi Mungu wakajitahidi kuyatekeleza maamrisho na kujiweka mbali na makatazo, basi Mwenyezi Mungu atawafutia makosa yao. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisal mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumidin. Usikum wa nafsi maratan thaniya bitaqwallah. Ama baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa ta'ala kwa mara nyingine na kumtakia ziada za rehema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ninajihusia mimi mwenyewe pamoja na kukuhusieni tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala. Maudhui ya hutuba ya leo tumehudhurishana kukumbushana ucha Mungu, kwamba ucha Mungu ni sifa ambayo kila Muislamu anatakiwa kuipigania na kuwa nayo, kwa sababu ina faida kuanzia katika maisha haya duniani, lakini vile ina faida kubwa kesho ya akhera, na kwamba ubora wetu sisi haupo katika rangi zetu wala katika mnasaba zetu wala katika mali zetu. Ubora wetu sisi uko katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ni jambo ambalo tumekumbushana, jambo la muhimu. Kama tunakuwa tunajisahau, basi tujitahidi kumcha Mwenyezi Mungu kwa kutekeleza maamrisho yake na kuacha makatazo, ili tuwe bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama tulivyosema, kwa sababu Mwenyezi Mungu haangalii watu kwa nasaba yao wala kwa mali zao wala kwa uzuri wao. Anachokiangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yale matendo yao ambayo wanayafanya, kwamba je, wanajiepusha na makatazo? Je, wanafanya maamrisho aliyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wale wanaotekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu wanakuwa bora kwa Mwenyezi Mungu, na wale ambao wanaacha makatazo wanakuwa bora kwa Mwenyezi Mungu, lakini si kwa sababu ya rangi zao. Vyovyote watakavyokuwa, madamu wanatekeleza maamrisho wanakuwa bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna akramakum inda Allahi atqakum, katika surati Hujurati aya 13, hakika wabola miongoni mwenu ni wale ambao wanamcha zaidi Mwenyezi Mungu kwa kutekeleza maamrisho na kuacha makatazo. Na hata Mtume sasama alisema katika Hijatul Wadaa kwamba wabola miongoni mwenu, Mwenyezi Mungu haangalii nasaba zenu wala rangi zenu, lakini anachoangalia Mwenyezi Mungu ni namna gani mnamcha Mwenyezi Mungu kwa uwezo wenu wote na namna gani mnajiweka mbali na makatazo ya Mwenyezi Mungu. Mtu anakuwa yuko bora zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ittaqillaha haythuma kunta, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, mche Mwenyezi Mungu mahali popote ulipo. Wanafasiri wanasema katika hali yoyote umche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa hali yako ni duni, basi mche Mwenyezi Mungu kwa kile kichache ambacho mnacho, basi mche Mwenyezi Mungu na utosheke na cha halali ambacho umekifanyia juhudi kikapatikana, tosheka na hicho kitu. Na umche Mwenyezi Mungu kwa kufanya maamrisho yake, ukijua kwamba wewe miongoni mwa siku utakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakulipa kwa matendo yako.
Kwamba unapoishi katika maisha ya dunia Mwenyezi Mungu anakuona, basi amrishika na maamrisho, acha makatazo, ukijua kwamba Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wewe na kuna siku utakutana nayo, atakulipa kwa mujibu wa matendo yako. Lakini mche Mwenyezi Mungu katika kutafuta riziki zako za halali, ukata juhudi utakayofanya kitakachopatikana basi tosheka nacho, usifanye mambo ambayo amekuamrisha Mwenyezi Mungu. Kwa mche Mwenyezi Mungu katika kuchuma kwako, mche Mwenyezi Mungu katika kila hali ambayo wewe uko katika maisha yako, katika kuongea kwako, ongea yale ambayo yenye thawabu, acha yale mambo yenye kukosesha. Kama huna zuri la kuongea basi ongea zuri, kama huna zuri basi ni bora ukanyamaza. Umche Mwenyezi Mungu katika maongezi, yani katika kila hali. Aliposema Mtume, mahali popote utakapokuwa basi umche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hali ya siri na dhahiri, kwamba kumcha Mwenyezi Mungu usiwe tu ukiwa mbele za watu unaonekana wewe ni mcha Mungu, mavazi ya kiucha Mungu, lakini kumbe ukiwa katika siri unafanya mambo ambayo sio, itakuwa hutopata yale faida ambazo watapata wacha Mungu, kwa sababu utakuwa una mahadaa Mwenyezi Mungu na unawahadaa wenzako, lakini vile vile utakuwa unajihadaa mwenyewe nafsi yako. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe miongoni mwa wale ambao wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakiwa katika hali ya siri na dhahiri, ili kuweza kupata faida mbalimbali ambazo miongoni mwa faida zingine kama vile waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yule ambaye Mwenyezi Mungu anamcha Mwenyezi Mungu anamjalia njia ya kuondokana na matatizo mbalimbali akiwa na matatizo na dhiki. Kwa hiyo hali itapokuwa hali ni ngumu zaidi, basi jitahidi kujitazama, je, unamcha Mwenyezi Mungu? Kama unamcha Mwenyezi Mungu endelea, kwa sababu ni ahadi ya Mwenyezi Mungu kwamba atamuondolea dhiki, lakini atamruzuku katika hali ambayo hakutarajia. Kwa hiyo mche Mwenyezi Mungu kwa kile kidogo tosheka nacho, usione kwamba uko katika matatizo ukaona bora niibe, bora nifanye hivi nitatue shida, utakuwa unajizidi kujitumbukiza katika matatizo. Kwa hiyo ukiwa una dhiki, una tatizo, uendelea kumcha Mwenyezi Mungu kwa kufanya ya halali na kuachana ya haramu. Mwenyezi Mungu atakujalia kuondokana na kila dhiki na matatizo, lakini atakuruzuku katika namna ambayo wewe hukutarajia. Mathalani, unafanya biashara au unajishughulisha na shughuli ambazo ni za haramu, ukapata nasaha mawaidha kama hivi, ukawaidhika ukaacha, basi usiseme sasa mbona nimekaa mwezi miezi miwili lakini sioni chochote ambacho kinabadilika. Hiyo riziki ambayo tumeambiwa itakuja bila kutarajiwa iko wapi? Basi Mwenyezi Mungu anakupima, huenda Mwenyezi Mungu anakuangalia ile, je, umerudi kwake kweli kweli, umetubu? Kwamba je, anakupima muda fulani, pengine usije ukarudi katika hali yako ya zamani. Kwa hiyo kuchelewa sio kwamba jambo, kuchelewa kwa jambo sio kwamba halitapatikana, kwa sababu ni kauli ya yule ambaye idha arada shay'an yaqula lahu kun fayakun, ni ahadi ya yule Mwenyezi Mungu ambaye akitaka jambo lake kuwa linakuwa. Kwa hiyo wewe ukiwaidhika kwamba mche Mwenyezi Mungu, acha muamala, acha shughuli za haramu, tafuta shughuli za halali, Mwenyezi Mungu atakutosheleza kwa halali yake. Basi uwe ni mwenye kusikia na kuelewa na kufanya kuwa na subira, kwa sababu huenda Mwenyezi Mungu anakuangalia, je, umerudi sawa sawa au bado unashaka na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ja'alna minal muttaqin, Allahumma ja'alna minal muttaqin, Allahumma ja'alna minal muttaqin, Allahumma ja'alna minal muttaqin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru al-'azima yadhkurkum washkuru ala ni'ami yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimis salat.